Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Mkuu Dr. Bashiru, hatufikirii tena kutoa bendera nje ya nchi. Bendera zote zitashonwa hapa hapa Ihemi. Ndio maana baada ya tu ya gonjwa hili mashine zitaongezwa hapa na itakuwa kama alivyotoa mtaalamu ameelekeza kwamba tutashona usiku na mchana, na makadirio kufika ikiwezekana mwezi wa 8 tuwe tumeshashona bendera milioni 3. Kwa hiyo zote bendera zitashonwa hapa.
Na bendera hizi zinashonwa kwa sababu sasa kuelekea uchaguzi mkuu au itakuwa ni mradi endelevu?
Hatujawahi kuwa na kiwanda. Hiki ni kiwanda cha kwanza cha Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo utakuwa ni mradi endelevu.
Katibu, pengine utaambie.
Hata ulipopita humo ndani, sehemu kubwa waliomo ni vijana, tena wengi wako chini ya miaka 30. Ndio maana hata tuliweka sana vigezo kwamba tuwe na watu ambao watakuwa Ihemi muda wote. Hata wale walio kwenye ndoa tulikuwa tunahoji, hasa wakina dada, huna masharti ili asije akatusumbua. Na kama ulivyoelezwa kwamba tutakuwa na shifti karibu 3. Watakuwepo watakaoanza saa 1 mpaka saa 8, wa saa 8 mpaka saa 4, wa saa 4 mpaka asubuhi. Kwa hiyo itakuwa ni muda wote kiwanda kinaendelea, na vijana wengi tutaajiri, si hawa tu waliopo, hawa ni mwanzo. Tutaajiri vijana wengi na wanafaika wakubwa sana kupitia hapo, kiacha wataalamu watakuwa ni wanairinga wenyewe.
Mnategemea kuwa na
Tatu.
Mmekuwa mkitumia.
Siwezi kutoa majibu sahihi. Iringa ni ya viwanda, na wote mnajua kwamba Iringa ina viwanda vingi sana. Sisi kama Chama cha Mapinduzi ni kiwanda cha kwanza, lakini ni kiwanda ambacho kitatumika na nchi nzima. Kwa mfano leo hii hata oda ikitolewa kutoka Kagera, manake watanufaika kupitia kiwanda hiki. Sisi tutaziandaa, zikishapitishwa na wataalamu basi tunazipanga na kuwatumia huko waliko. Kwa swala la viwanda, na sisi tumemuunga mkono Mheshimiwa Rais kama chama. Tumemuunga mkono kwa kufungua kiwanda hiki, na tutaamini baada ya kuona ufanisi wa hiki kiwanda tutaendelea na sehemu zingine kufungua katika vyuo vyetu vingine. Tumebezi kwenye jambo la bidhaa za chama, lakini pale itakapotokea kuna mwanya na wataalamu ni wale wale wapo, wataendelea kutoa, kwa sababu kikubwa ni kwamba kiwanda hiki ni kama mradi wa chama. Sasa kama mradi lazima tuingize fedha, maana tunatumia vitu vingi, maji, umeme vinahitaji kulipwa, na pia watumishi waliomo wanahitaji kulipwa mishahara. Kwa tutaruhusu hilo, lakini baada ya kumaliza shughuli za chama ambazo kwa mwaka huu tunaamini ni kubwa sababu za uchaguzi. Kaisari ataachiwa Kaisari. Hiki kiwanda ni cha CCM na tutashona bendera za CCM na vifaa vya CCM kwa wakati huu. Hayo mengine yatajitokeza baadaye mara baada ya katibu mkuu kutoa maelekezo.
Sisi kwa majina naitwa Hilary Kipingi, ni katibu wa siasa na uenezi wa CCM mkoa wa Iringa. Sisi kama idara ya uenezi tumepokea maagizo kutoka kwa katibu wa CCM wa mkoa ndugu Brown Mwangomale kwamba lazima tuhakikishe kwamba bendera hizi kupitia idara ya uenezi zinafika maeneo husika kwa mabalozi, kwenye matawi, kwenye kata na kwenye wilaya. Lakini makatibu wa CCM wa wilaya wamekabidhiwa na idara ya uenezi kwa ngazi ya wilaya. Mimi kama katibu wa uenezi wa mkoa nitasimamia kuhakikisha kwamba uenezi wa wilaya wanawasimamia umoja wa vijana kuhakikisha kwamba bendera hizi zinafika maeneo husika, na tutapita tutakagua kwa kila balozi kwenye kila tawi na kwenye kila kata kuhakikisha kwamba bendera zimefika na zinapepea na sio kutumika kwa matumizi mengine. Kwa hiyo hilo tutalisimamia kwa maagizo tuliyopewa na katibu wetu wa CCM wa mkoa. Asante.
Naitwa Mobutu Malima, katibu wa CCM wilaya ya Iringa Vijijini. Mahitaji ya mabalozi wetu ambao ni viongozi wa mashina wako 1833. Tuna matawi 155 na tuna kata 28. Mahitaji haya yalikuwa ni makubwa, na kabla ya kupata bendera hizi kutoka kwenye kiwanda cha chama tulikuwa tukitafuta wafadhili mbalimbali ndio waliokuwa wanatusaidia kwa ajili ya kutoa bendera, lakini kwa sasa kwa sababu chama chenyewe ndio kinatengeneza bendera, basi imekuwa ni kazi nyepesi sisi kwetu na imeturahisishia. Kwa hiyo mashina yote 1833 yatapata bendera na kata zote 28 na matawi 156. Kwa kweli mwanya wa kupata wafadhili mbalimbali hasa katika kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo masuala ya rushwa Kwa kutumia vigezo vya kugawa bendera havitakuwepo, na hivyo chama kimeturahisishia na imekuwa tunaenda kwa kauli ya Mheshimiwa Rais ya kupambana na vitendo vya rushwa. Kwa hiyo hakutakuwa na kisingizio cha aina yoyote ile kutafuta mfadhili kwa vigezo vya ujanja ujanja wakati wanaelekea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo chama chenyewe kimejiimarisha kujitegemea kimapato na kinajiimarisha kujitegemea katika zana hizi za bendera na vitu vingine.
Jina langu naitwa Jasmine Benjamin Kihele, katibu wa CCM wilaya ya Kilolo. Kwanza mimi nimefurahi sana kupitia kwa katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi mkoa kwa namna gani ambaye leo anatukabidhi bendera ambaye mimi nina mashina 1934, matawi nina 157 pamoja na kata zangu ninazo 25. Kwa kweli mimi nimefurahi sana. Changamoto zipo za kawaida, lakini changamoto zile sisi tutazimudu, na hasa ukiangalia ugonjwa hili la corona. Sisi tutazingatia maagizo kama alivyotuagiza katibu wa CCM wa mkoa kwenda kuwafuata balozi hadi balozi kuhakikisha tunaenda kuwatundikia bendera kwenye nyumba zao.
Kwa majina naitwa Christopher Palanjo, katibu wa CCM wilaya ya Iringa mjini. Kwanza nishukuru kwa kupata bendera hizi, maana tulikuwa tuna uhaba wa bendera na ninaamini sasa mabalozi wangu ambao nina mabalozi 506 wote watakwenda kupata bendera hizi. Nina matawi 79 pamoja na yale ya vyuo vikuu. Kwa hiyo naamini kila eneo sasa ukipita baada ya wiki moja Iringa utakuwa kila mahali kijani, bendera zinapepea za kijani. Jambo ambalo naamini itaendelea kuleta hamasa kwa wana CCM wa Iringa. Bendera unaweza ukaipeperusha, bendera ni hamasa, unaweza ukaipeperusha mahali popote. Unaweza ukaiweka mahali popote ambako kuna uwazi na ikapepea.
Wow. Naitwa Lusekelo Nelson Mwandemange, katibu wa uchumi, uwezeshaji na fedha UVCCM Taifa na msimamizi wa miradi hapa Ihemi. Pia ni kaimu mkuu wa chuo cha Ihemi kwa sasa. Ndugu mwandishi, kama unavyojua serikali ya awamu ya tano imetangaza Tanzania ya viwanda na ilani yetu ya CCM ya uchaguzi 2015 2020 imeweka mkakati wa kuhamia kwenye uchumi wa viwanda, na sisi kama chama tukaona ni vyema kuhakikisha kwamba sasa tunaunga mkono juhudi za rais na tunaunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano kuhakikisha tunajenga kiwanda ambacho kama nilivyotangulia kusema jengo peke yake limegharimu karibia milioni 268. Tumenunua mashine 150 ambazo zinagharimu karibia milioni 200 na tuna wafanyakazi 240. Yote hii ni kuunga mkono juhudi za serikali na kutengeneza ajira kwa vijana. Pia swala la ushonaji wa bendera kwenye chama limekuwa holela muda mrefu. Watu wanashona bendera chini ya viwango, wanauza bei kubwa sana. Sasa sisi kama umoja wa vijana wa CCM tumekuja na mradi huu kuhakikisha viwango vya bendera ni vizuri kwa bei ya chini kabisa. Hatuzuii watu wengine kutengeneza bendera, lakini tunafikiri tuna wajibu wa kusaidia chama, kusaidia wanachama, viongozi kutengeneza bendera nzuri za viwango na material zingine, shati, kofia, t-shirt na vitu vingine. Kwa kama hivi tunavyoona, tunashukuru sana wadau mbalimbali ambao wamesaidia juhudi za vijana, mneki wa Iringa ndugu Salimu Asas, Salim Abri Asas, lakini pia katibu wa mkoa, viongozi wa chama mkoa, mwenyekiti wa mkoa, niseme kamati ya siasa mkoa wa Iringa. Kama unavyoona leo ndo wamekuwa wateja wetu wa kwanza kuja kununua bendera hapa, na wamenunua bendera karibia 4500. Ni uungaji mkono mkubwa wa kiwanda cha vijana na kuhakikisha ajira za vijana zinaendelea kuwepo.
Kiwanda hichi kitasaidia vipi vyama vingine kuweza kushona bendera zao?
Ndugu mwandishi wa habari, ukiniuliza kiwanda hiki kitasaidia vipi vyama vingine kushona bendera zao, siwezi kujibu, lakini sisi hiki ni kiwanda kinazalisha malighafi mali. Kama wataleta watatupa kazi kama kiwanda tuwafanyie, tutafanya, kwa sababu kiwanda hakina itikadi.
Na mtashona kwa ubora ule ule ambao unatakiwa?
Pengine zaidi, kwa sababu sisi kazi zetu za kiwanda tunapenda ziwe za ubora mkubwa vyovyote itakavyokuwa. Kazi ya mtu mmoja, kazi ya taasisi lazima itoke kiwandani na ubora wa juu sana.
Na unafikiri kwa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini kwamba mmesaidia kwa kiasi gani kuweza kuondokana na changamoto ya bendera?
Tumesaidia vitu vitatu. Kwanza, watapata bendera kwa bei ya chini kabisa, tofauti na vile ambavyo wangeagiza Dar au sehemu nyingine. Pili, watapata kwa wakati. Tatu, watapata kitu chenye ubora ambao sehemu nyingine haipo. Kwa hiyo nne, ajira. Unaona vijana wote hawa hapa hapa Iringa, hatujatoa mtu Mwanza wala Dar wala wapi. Kwa hiyo nyanda za juu kusini ndio wenye kiwanda kwa lugha nyingine.
Naitwa Mary George. Kiwanda hiki kimetusaidia kupata mahitaji madogo madogo, hasa kwa sisi vijana, ikiwa ajira vijana ni ngumu kidogo, ila Chama cha Mapinduzi tunakishukuru kwa sababu kwa asilimia kubwa vijana tumepata ajira. So kabla kiwanda hakijaanzishwa, kila mmoja alikuwa yupo nyumbani. Ajira walivyotangaza, kila mmoja akaja kuomba ajira hapa kiwandani.
Jina naitwa Fredrick Laurent Nditi. Nilikuwa na sehemu ambayo nilikuwa nafanyia ufundi, lakini nilipokuwa nimesikia kwamba Ihemi kuna kiwanda kimefunguliwa, tukawa tumetangaziwa na kuja kujiunga kwenye kiwanda hichi.
Kwa jina naitwa Romuald Jeros Mwanisenga. Fursa pekee ambayo nimeweza kuipata katika chuo hiki cha Ihemi, hususan katika kiwanda hiki cha ushonaji, ni katika section ya kuprint. Nipo katika upande wa kuprint bendera ambazo mnaziona hapa, ambazo zinazalishwa katika chuo cha Ihemi. Na hiyo ndio fursa pekee ambayo naweza kuipata mimi pamoja na vijana wenzangu ambao wapo pia ambao wanashona, lakini pia wapo ambao wana print, lakini pia wapo wengine ambao wanapata ajira kwa ajili ya kuweza kukunja na kuweza kuzipaki katika package tofauti tofauti. Aha. Awali kabisa tumeweza kuweza kumshukuru Rais wetu John Joseph Pombe Magufuli kwa kuweza kutupatia vijana ajira ambayo inaweza kutufanya sisi tukaweza kujikwamua katika namna moja na nyingine katika hali duni za maisha yetu ambayo tunaishi. Lakini pia tuweze kujitoa sisi kama Watanzania na vijana wenzangu pia kwa ujumla, dhamana ambayo tumeweza kupewa tuweze kuitumia na kuweza kuiaminisha jamii na nchi na rais pia kwamba sisi vijana tunaweza, na huu ndo wakati wetu pekee wa kuweza kuonyesha ni uwezo gani ambao sisi vijana tukiaminiwa tunaweza kuonyesha pasipo kutegemea watu ambao wameweza kutupita.
Naitwa Leonard Mgina, ni diwani wa kata ya Gangilonga. Kimsingi nakipongeza Chama cha Mapinduzi kwa kuwa na kiwanda cha kuzalisha vifaa vyote vya Chama cha Mapinduzi kule Ihemi, na sasa uzalishaji tunaona umetanuka zaidi, ni kwamba wanaweza kuzalisha hata kwa bidhaa ambazo pengine sio tu za chama. Kwa mfano wale wanaopenda suti, wale wanaopenda vitu vya aina nyingine nje ya bendera, nje ya nguo za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wanaweza kuagiza hapa. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba Chama cha Mapinduzi kimeunga mkono juhudi za viwanda nchini kwetu, lakini pia Chama cha Mapinduzi kinaonyesha pia kwamba ni chama kinachotoa viongozi na chenyewe kinaonyesha dira kwamba watu wanapaswa kufanya nini. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa wale wote wanaoshughulika na ushonaji, sasa ni wakati wa kuongeza uaminifu, kwa sababu namna nyingine watakosa wateja, wateja wote watakimbilia kwenye kiwanda cha Chama cha Mapinduzi, kwa sababu huku uaminifu, mambo ya kudanganyana, mambo ya uongo uongo kwamba njoo kesho, njoo kesho kutwa, huku hayapo. Una place order, unapata kwa wakati, haupati usumbufu. Kwa hiyo ni wakati ambao pia mafundi wengine wanapaswa kujifunza weledi wa kiwanda hiki cha Chama cha Mapinduzi.
Tukamanyamo siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu watupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.